Kingine hiki kinatajwa tu kwamba CAG amesema deni ni trilioni 19. Hii ni namba, na watu wale wale CAG yule yule aliposema madeni yanayodaiwa na TRA ni trilioni 360, walisema hii haiwezekani, kwamba hizi ni namba tu, CAG kazitaja tu. Kwenye hii hapa namba hii wanaona hiyo ndo namba tu, lakini niwaambieni kila kitu kinachoitwa deni yanafanyika verification, na yale ambayo yameshakuwa verified yanafanywa malipo, na hilo ni jambo ambalo litafanyika na litakamilika. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo ningeomba nilisemee kwa uzito mkubwa unaostahili ni hili ambalo na Mheshimiwa Naibu Waziri ameshalielezea. Mimi sitaelezea katika engo ambayo tayari ameshafafanua hili jambo la deni la taifa. Hili jambo la deni la taifa, deni la taifa tuna orodha ndefu sana ya miradi ambayo imeshafanyika. Na niwaombe Watanzania, hasa hasa sisi wabunge ambao ni viongozi, tusianzie mbali sana. Twendeni tu tuanzie wakati deni la taifa liko katika kiwango tuseme cha trilioni 10. Tuanzie hapo hapo. Halafu tuanze kuangalia katika mwaka 95 tuseme. Tuangalie katika mwaka 95 deni lilikuwaje, halafu tuangalie pia na miradi ambayo ililetwa na fedha zilizokopwa. Kipi tulitakiwa tukifanyie uamuzi. Katika mwaka huo ambapo tunaongelea deni la taifa likiwa dogo, hatukuwa na mikoa ambayo imeunganishwa kwa barabara za lami. Yaani kutoka Dodoma, kutoka Singida kuja Dodoma hapa, kutoka Singida kuja Dodoma hapa tulikuwa tunahitaji siku nzima. Kutoka Singida kuja Dodoma hapa tulikuwa tunahitaji siku nzima. Kutoka Singida kwenda Arusha tulikuwa tunahitaji siku nzima. Kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam tulikuwa na option ya kupita nchi mbili. Kutoka Kagera kwenda Dar es Salaam tupite nchi mbili. Kutoka Dar es Salaam kwenda Lindi tulikuwa tunahitaji wiki kabisa. Kutoka Dodoma hapa walioingia vipindi viwili vitatu kama Lukuvi, kutoka Dodoma hapa kwenda Isimani hapa ilikuwa lazima uende kwanza Morogoro. Vijana wengine ni wadogo sana hawajui haya. Yaani ukitaka kusafiri begi kwanza, mabasi yenyewe begi lilikuwa linakaa kwenye carrier. Halafu mnapofika yeye aliyemsafiri na yule utingo wote hamtofautiani. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa analysis iliyofanyika ni je, tuchukue makusanyo ya fedha, tujenge barabara zetu, tufungue uchumi, alafu tukishafungua uchumi, uchumi ule utuletee fedha tuendelee kulipa madeni. Ndivyo ndo uamuzi uliofanyika.
Alafu Mheshimiwa Waziri, yale mabasi yalikuwa yameandikwa ukiingia mle ndani kwamba kila abiria tunza mzigo wako wa ndani. Ule wa kwenye keria utingo atajua. Endelea Mheshimiwa.
Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ukatakiwa ufanyike uamuzi wa makusudi tu kwamba je, tuendelee na hali kama hii hii alafu na deni letu liwe dogo, au tuchukue fedha tutengeneze miundombinu tufungue nchi yetu, alafu miundombinu hiyo ituletee fedha tulipe deni tunalokopa. Ndio uamuzi uliofanyika. Sasa hivi baada ya njia kuwa zimeshafunguliwa sana karibu kila eneo, na hii nimeongelea tu barabara, lakini ni maeneo mengine mengi kwenye umeme hivyo hivyo. Sehemu ya labda robo ya nchi ndio ilikuwa na umeme, kwingine kote ilikuwa giza. Hivyo hivyo kwenye umeme, hivyo hivyo na sekta zingine, taja na sekta zingine, taja kwenye afya, taja kwingine kote. Uamuzi ukafanywa kwamba je, tubakie na deni dogo alafu na miundombinu yetu yote hafifu, au tukope tufungue miundombinu alafu baada hapo tulipe. Ndicho kilichofanyika. Tuna orodha ya miradi inaelekea karibu 1000 ambayo imejengwa. Siwezi hata kuanza kutaja moja moja, lakini kwa sababu sisi ni viongozi, kila mmoja aanze kupekua mmoja mmoja ambao ana maslahi ya kutaka kufahamu, aone umejengwa kwa kiwango gani, umejengwa kwa financing gani. Imefungua nchi yetu. Hata masuala tu ya umeme wenyewe, umeme si nguzo za umeme, umeme ni uzalishaji wenyewe wa umeme.
Imefanyika njia hizo hizo mpaka sasa hivi watu karibu nchi nzima walishazoea masuala ya umeme. Watu katika karibu nchi nzima walishazoea masuala ya mawasiliano ya simu. Hayo yote ni analysis za kufanya uamuzi, alafu likafanyika hivi. Zamani wakati tunasoma ilikuwa umeme unakatika, ukiwaka mnashangilia kama goli la Simba. Maanake Simba siku hizi ikifunga dakika zimeshaenda, watu wanashangilia mpaka nyumbani. Watu wanashangilia, kumbe umeme tu umerudi. Umeme umerudi. Kwa hiyo tathmini ikafanyika, uamuzi ukafanyika na madeni haya yameongezeka, lakini pia miundombinu iliyojengwa na fedha hizo imeongezeka. Tusifanye tathmini ya deni tu kama vile tumebambikwa. Tufanyeni tathmini ya deni huku tukifanya na tathmini ya fedha, miradi ya fedha hizo ambazo zimefanywa kutokana na deni hilo. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi. Hizo ndio cheap politics. Wanaenda wanasema serikali ya awamu ya sita imeingia tu kwa miezi 6 imeshakopa zaidi ya bilioni 9. Jamani ndugu zangu, hivi hata ibada hamfanyagi? Hamuogopi hata Mungu? Mkopo wa kwanza wa serikali ya awamu ya sita, mkopo wa kwanza wa mama ni hii trilioni 1.3 ambayo imetoka IMF, na kwa mazungumzo yanayoendelea utakuwa mkopo ambao una masharti nafuu kuliko mikopo yote. Ndio mkopo wa kwanza. Ndio mkopo wa kwanza. Na mpaka sasa serikali ya awamu ya sita haijakopa mkopo wowote wenye masharti ya kibiashara. Bado haujakopa. Labda mkopo wa kwanza utakuwa wa kukamilisha loti ya 3, ya 4 na ya 5. Sasa hata hilo ni jambo ambalo tunatakiwa tufanye tathmini tu. Je, tuache tu kufunga hiyo loti 3, loti 4 na loti 5 kwa kuogopa deni, au tupitishe bakuli? Manake hata Yanga tulishaacha kupitisha bakuli. Tunachukua mzigo mkubwa, tunamalizia loti hiyo hapo, tunaanza inayoenda Kigoma, tunaanza inayoenda Kalemie, tunakamilisha zote, tunafungua fursa za biashara. Mheshimiwa Spika, hii ni miradi ya msingi ambayo unafanya analysis kama uchukue deni au uache ubaki umeufunga uchumi wako. Haya ni mambo ya msingi. Serikali yetu haijawahi kukopa kwa ajili ya kulipa mishahara wala kwa ajili ya kujaza mafuta kwenye magari. Inakopa kuweka miradi ya wananchi ambao wananchi wenyewe tumeshawatengenezea kiu. Kila mwananchi anataka jambo lifanyike zuri zaidi katika eneo lake. Na hii niwahakikishie Watanzania, tuko kwenye mwelekeo ambao ni sahihi. Na wengine walikuwa wanasema hata kwamba serikali imetumia reserve zilizoachwa. Reserve zilizoachwa hazijaguswa na zimeongezeka sana. Sasa hivi tunaumiza vichwa kucontrol mfumuko wa bei, kwa sababu pia fedha zinapokuwa nyingi sana inabidi muangalie na kwenye policy aspect za kuangalia mfumuko wa bei ukoje. Ukienda mwaka 2015 reserve zilikuwa dola bilioni 4.3 wakati serikali ya awamu ya tano inaingia. Wakati serikali ya awamu ya tano inamaliza, ilishaongeza reserve kutoka bilioni 4.3 kwenda bilioni 5.04. Na kutoka Machi 2021 wakati serikali ya awamu ya sita inaingia, tayari imeshapandisha kutoka bilioni 5.03 kwenda bilioni 6.4. Hizo ndo reserve zetu tulizo nazo. Ni zaidi ya miezi 6 ya uagizaji wa bidhaa. Tuko juu kabisa, mbali na kiwango kinachotakiwa katika standardi za kimataifa. Na ukienda kwenye tathmini, angalieni IMF wanatutathmini vipi, angalieni Benki ya Dunia inatutathmini vipi, alafu ndo hapo muweze kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kikaangaliwa ili uweze kutoa hoja kama mtu unataka kutoa hoja katika eneo hilo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo watu wanatakiwa wayafanyie tathmini. Fedha zingine za miradi mikubwa hii, zingine zimetoka awamu ya tano zimeingia awamu ya sita. Zingine zilitoka awamu ya nne zikaingia awamu ya tano. Hatupaswi sana kuangalia tu mambo ya fedha, mambo ya fedha, mambo ya fedha. Tunatakiwa tuangalie fedha hizi zimefanya nini. Unajua, ingekuwa jambo la msingi sana, watu wangekuwa wanasema hii fedha hamjaitumia katika eneo ambalo linaleta manufaa. Hilo ndio jambo la msingi.
Hilo ndio jambo la msingi. Kuongelea ongelea fedha tu hii. Watani zangu hapa sijui ni kina nani, unakuwa kama Wanyaturu wanaogopa kupanda karanga kwamba mimi nalalaje ndani alafu karanga ilale nje. Kumbe unavyopanda karanga ndio utavuna nyingi zaidi. Lazima tuwekeze, tunatakiwa tujadiliane kuhusu tumewekeza sahihi au si sahihi. Hiyo ndio itakuwa akili ya watu wenye maarifa ya kuwaza nchi inaelekea upande gani. Sio kila siku watu wanawaza, wanaangalia namba tu. Wanaangalia namba tu. Alafu na wengine wanawatisha wananchi wetu kwamba unajua zitaanza kugawanywa.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Nusrat anatoa macho hapa. Asante, endelea Mheshimiwa.
Tuangalie miradi fedha zilikowekezwa. Na jambo lingine zuri zaidi, na hata mbunge wa Mtama Mheshimiwa Nape alitoa pendekezo. Pendekezo sisi tunachukua kama wizara, tutafanya tathmini, halafu tuangalie kama tunaweza tukaongea na taasisi, halafu tufanye refinancing. Tuangalie tufanye refinancing. Refinancing ni kitu ambacho watu huwa wanafanya. Unaweza ukakopa, ulikuwa na mradi, una uharaka ukakopa, alafu masharti yakawa yako juu sana, unaangalia kama unaweza ukapata refinancing. Kwa mfano kama hivi tunasema tumepata fedha hizi trilioni 1 na zaidi zikawa hazina riba, alafu grace period miaka 10. Ukiwa na fedha nyingi za aina hiyo, unaondoa zile ambazo ulikuwa na grace period ya miaka 2 na riba ya 9%, alafu unakuwa na fiscal space ambayo unaweza ukatekeleza shughuli zingine za maendeleo. Haya ni mambo ambayo yanaweza yakaweka ahueni kwenye upande wa deni, lakini pia ikatusaidia kuendelea kufinance miradi ya maendeleo ambayo wananchi wetu wanahitaji kuendelea kuona maendeleo. Mheshimiwa Rais amesema tutafungua mikoa yote ambayo bado haijamaliziwa kufunguka. Wapi huko Mpanda kwenda Kigoma, kwenda Rukwa, kwenda Tabora, wapi huku Lindi, maeneo yale ambayo yana uzalishaji mkubwa, Mtwara yana uzalishaji mkubwa wa korosho lakini barabara hazifikiki, wapi huku kwenye mbao na maeneo mengine huku Ruvuma, maeneo mengine kule Manyara na mikoa mingine mingi kwenda Simiyu huko na maeneo mengine mengi, Ifakara huku, maeneo mengine yote yale ambayo yanatuletea uzalishaji mkubwa. Mheshimiwa Rais amesema yaangaliwe, yawekwe kwenye mpango ili tuweze kufungua uchumi. Unajua, tunapofungua uchumi tunagusa mpaka kwenye kilimo. Tukifungua barabara tunagusa mpaka kwenye uzalishaji upande wa kilimo. Haya yote tunaenda kuyaangalia ili yaweze kufanyika kuleta tija kubwa zaidi. Eneo lingine kwa ajili ya muda niweze kuliongea na lenyewe, Mheshimiwa Naibu Waziri ameshaliongelea upande mmoja, nitaongelea upande mwingine, upande wa kilimo. Mheshimiwa Spika, eneo hili la kilimo na waheshimiwa wabunge tunakubaliana wote, sisi hatupingani na mawazo ya wabunge. Lakini kitu kimoja tu tunachosema ambacho sisi tumekuwa tukijadili sana na Wizara ya Kilimo na tunaendelea kuwa na uelewa pamoja ili tuweze kusonga mbele. Na tunaongelea kilimo kwa ile dhana pana ambayo inaweka na mifugo, inaweka na uvuvi. Mheshimiwa Spika, safari ya sekta hizi si fupi. Ni safari ndefu tu ambayo tumekubaliana tu kwamba tunaanza wapi katika huo mwelekeo wetu. Kati ya maeneo haya ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kesho ama kesho kutwa, nadhani hata sasa hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Naibu Waziri ameniambia kuna kazi ambazo zinaendelea. Lakini na waziri tulikuwa tumekaa meza moja pale, akasema ana shughuli nyingine ambayo anatakiwa ifanye inayohusiana na masuala ya kilimo, lakini akasema angekuwepo humu bungeni angetamani aseme neno moja tu. Amesharudi huyo hapa waziri wa kilimo. Aliniambia neno moja analotamani kusema, yani tofauti ya sasa na muda mwingine Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo sasa haijaomba fedha ikakosa, na anatarajia kwamba mpaka anamaliza mwaka huenda akawa amepata 100% ya bajeti. Huyu hapa yupo amesema hiyo kwamba inawezekana kwa mwaka huu sasa Wizara ya Kilimo ikawa na 100% ya bajeti, tofauti na ilivyokuwa 12, 20, 13, 20. Hiyo ni hatua ya kwanza, tumewapatia fedha hata kama ni kidogo zile walizoomba. Lakini hatua ya pili tumesema tutatenga fedha kwa ajili ya mbegu. Maanake Mheshimiwa Waziri amesema transformation anayotaka kufanya si tu ya kiutawala kwenye Wizara ya Kilimo, anataka hasa kwenye sekta yenyewe.
Kwa hiyo la kwanza ni mbegu, na sisi tumesema tunavyoanza kutengeneza bajeti hii tuta accommodate bajeti ya kilimo. Lakini si hilo tu, tumeongea na Mheshimiwa Waziri tukasema kwenye umwagiliaji kuna engo mbili. Engo ya kwanza tunaweza tukavuna maji. Duniani kote wanatumia pia umwagiliaji wa kuvuna maji. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameshanunua mitambo kwa ajili ya kuchimba mabwawa. Tumeongea na waziri na ile idara ya umwagiliaji wafanye tathmini kwenye mitambo ile ya kuchimba mabwawa. Je, kwa bwawa la umwagiliaji ni mitambo gani bado inakosekana? Walete tathmini tuiongeze na hiyo, kwa sababu wakulima wetu wengine sio wakulima wa maestate makubwa, ni wakulima wa mashamba ya kawaida ambao wanaweza wakatengeneza mabwawa ya umwagiliaji wakamwagilia. Tunayo mifano ya maeneo ambayo watu wameweza kumwagilia na wakaweza kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo hili ni jambo lingine ambalo Rais wetu ametuelekeza tukae na wenzetu tufanye tathmini na yale ambayo yatahitajika tutafanya hivyo ili umwagiliaji uweze kufanyika. Lakini umwagiliaji mwingine ni ule umwagiliaji mkubwa wa kuweka mabomba ya kutoa maji kutoka eneo la mbali kupeleka eneo lingine la umwagiliaji. Haya tumesema taasisi ile ya umwagiliaji wakae na Wizara ya Maji, tutakapokuwa tunafanya miradi mingine mikubwa ya maji, tutakapokuwa tunatekeleza miradi mingine mikubwa ya maji, labda kutoka mto Ruvuma kwenda Ruvuma yenyewe kwenda mpaka Lindi na Mtwara, au kutoka Tanganyika kwenda Katavi kwenda mpaka Rukwa, waangalie teknolojia za kisasa za kutengeneza miundombinu hiyo, pawepo na laini zinazopeleka maji ya matumizi ya nyumbani, pawepo na laini zinazopeleka maji ya umwagiliaji. Tuone kama kuna namna ya engineering hiyo ambayo inaweza ikafanyika, ambayo inaweza ikawa cost effective na ikatusaidia kuweza kutekeleza hayo. Lakini pia tumesema tutayaangalia haya mazao ambayo ni mazao makubwa katika nchi yetu. Kuna mazao yalishawahi kupiki mpaka worldwide yakawa yanajulikana, ikafika mahali yakawa ameshuka shuka. Tumesema tutaangalia pia refinancing yake. Mifano imeshapatikana katika maeneo ambako pembejeo zimeweza kuwa refinanced kutoka katika utaratibu wa ndani ya mazao yenyewe. Tumesema hayo yote tutayaangalia, tuone ni namna gani tunaweza tukaweka utaratibu ambao utatusaidia katika uhakika wa masuala haya ya pembejeo. Na jambo hili ni jambo ambalo linawezekana na litawezekana kwa mazao yote hayo, na tunatambua bodi hizi zimekuwa na viporo viporo vingi, hivyo hivyo na TFC. Yote haya tutakaa na wenzetu tuone ni namna gani tutafufua haya maeneo ili tuweze kuendelea na yaweze kupiga hatua kubwa zaidi, na wakulima wetu na wananchi wetu waweze kupiga hatua kubwa. Upande wa kilimo nimesema ni hivyo hivyo na subsectors zingine ambazo zinaangukia katika eneo hilo. Tutafanya hivyo kwa mifugo, tutafanya hivyo kwa uvuvi, kwa sababu ni sekta hizo kubwa ambazo zinabeba eneo kubwa la wananchi wetu. Na Mheshimiwa Spika, bila kufanya hii transformation kwenye hii sekta ya kilimo, tutakuwa na riski mbili. Riski ya kwanza, sustaining, kuendelea kupanda kwenye rating hizi za kipato cha kati, kipato cha kati cha chini, kipato cha kati cha juu, itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu watu wenye eneo kubwa ambao wanatakiwa wafanyiwe hiyo tathmini ya kipato kwa mtu mmoja watakuwa bado wako mbali na utaratibu wa kuweza kupata kipato kikubwa kwenye shughuli ambazo zinawaongezea kipato. Kwa hiyo tunalenga kufanikisha hili ili kipato cha mtu mmoja mmoja kiweze kupanda, kwa sababu population iliyo kubwa iko eneo hilo. Lakini jambo la pili tunalolenga, Mheshimiwa Spika, katika eneo hili la kukuza hizi sekta tulizozitaja ni ili tuweze kukipeleka kizazi cha leo katika shughuli za uzalishaji. Kuna mbunge mmoja alisema hamna tathmini ambayo imeshafanyika, ya utafiti ambao umeshafanyika kwenye hili eneo. Niwahakikishie utafiti umeshafanyika, majibu tunayo, na siku si nyingi waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu ama waziri mkuu mwenyewe atatoa tamko linalohusiana na matokeo ya utafiti wa eneo hilo. Kati ya maeneo ambayo yamekuwa na yanaajiri watu wengi, tena ngazi hii hii ya vijana, ni eneo hilo hilo ambalo mmoja wa msemaji alisema halijafanyiwa tathmini, na ni hilo hilo ambalo linahusisha mpaka upande wa kilimo, upande wa vijana wanaojiajiri wa machinga Na hilo ni eneo ambalo tutaliangalia vizuri sana. Kwa maana hiyo, kitu kingine ambacho tunakilenga kwenye upande wa kilimo ni kwa ajili ya ajira. Tunataka tupeleke hii generation ya kileo iweze kufanya shughuli hizo za kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Tusipo transform hizi sekta, hii generation ya kisasa haitaweza kufanya hizo shughuli katika maeneo mengi, kwa sababu katika maeneo mengi ambayo kilimo ama mifugo ama uvuvi unafanywa kwa zile traditional ways, katika maeneo ambayo kilimo kinafanywa kwa njia ya zamani sana, kizazi cha leo hakishiriki kwa asilimia kubwa katika hicho kilimo. Kwa hiyo inabakia kama ngoma ya kienyeji hivi inafanywa na wazee wa zamani, ndo wanaweza wakakuimbia ukaona kumbe hii ndo ngoma ya kabila letu. Kwa maana hiyo tuta transform ili tupeleke kizazi cha leo hii shughuli, ili tuweze kuwa world's largest exporter wa zao fulani. Tunahitaji na kizazi cha leo kishiriki katika uzalishaji wa shughuli hiyo. Hivyo hivyo na kwa upande wa machinga, taarifa njema inakuja hii ya utangulizi mmeshaipata, na Mheshimiwa Rais ana nia njema sana kwenye jambo hili, na yeyote ambaye atalifuatilia kwa umakini na baada ya muda fulani ataona kwamba Mheshimiwa Rais anataka awabadilishe wamachinga kutoka kwenye kutumikishwa, wao wenyewe wapate mtaji waweze kusimama wafanye hizo shughuli. Hii ya sasa hivi walichokuwa wanafanya, anatembea na bidhaa za watu, kwa sababu hatuwezi kuwafikia. Hata tukitenga hizo asilimia ngapi ngapi hizo hatuwezi kuwafikia. Sasa tukiwa na uwezo wa kuwafikia, mmeona Dar es Salaam wameshaanza, wapi maeneo mengine tena wameshaanza, wanatengeneza SACCOS zao. Tunaamini wakishakuwa katika maeneo ambayo watafikiwa, wataweza kupata fedha kwenye SACCOS zao, wataweza kutembea na bidhaa zao, wataweza kuuza bidhaa zao. Na tunaendelea kuangalia, na waziri wa ardhi yuko hapa, eneo moja ambalo tutaliangalia kwa umakini na Mheshimiwa Rais ndivyo alivyoelekeza, ni kuwaweka katika maeneo ambayo ni very strategic, ili yule mtu aliyokuwa anaenda kwenye eneo lile ambalo ana first target yake, anavomaliza hiyo first target yake asitake kusafiri kwenda mbali sana kwenda kumtafuta huyo mtu mwingine mwenye bidhaa ndogo, aweze kumfikia na yeye hapo hapo, lakini kwenye utaratibu ambao umepangiliwa. Hata hivi vitu vingine, watu wengine wanaweza wakadhania kwamba wao ndo wanawahurumia, lakini kumbe wao ndio hawawahurumii. Hawa vijana wetu kuna maeneo mengine wanafanya katika mazingira magumu sana, lazima tuyabadilishe. Mimi nimpita eneo lingine, mvua ikija yao, jua likija lao, lakini kama tunaenda tunaendelea, tuwabadilishe kuzingatia tu wawe katika eneo ambalo haliathiri access, haliathiri wao kufikika kwa wateja wao ambao wanawategemea katika kiwango kikubwa. Mheshimiwa Spika, niendelee kutambua michango ambao waheshimiwa wabunge wameisema. Eneo lingine ambalo lilitajwa kwa kiwango kikubwa lilikuwa la riba, ufafanuzi wake ni mrefu, na niendelee kusema kwamba hayo ni maoni yametolewa. Sisi tutaendelea kukaa na wataalamu wetu kuyafanyia kazi, lakini pia tutaendelea kuchukua hatua ambazo zitatupeleka kuenda kufanikisha riba hizo kuwa rafiki ili ziweze kuleta tija. Eneo hili la riba na lenyewe liko tricky kidogo, lakini kama ambavyo Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo akiwa Mwanza na ameendelea kutoa maelekezo akiwa ndani ya serikali, tunaamini kwamba tutalifanyia kazi na litaweza kuleta tija. Waheshimiwa wabunge, kazi hii inayofanyika na kule tunakoelekea, huu ni mpango ambao tunajadiliana, lakini pia tunajadiliana maeneo ambayo tumeyafanyia kazi. Hata hapa tulipotaja, tumetaja machache tu. Yale yote nyie mliotaja yapo na mengine sisi tumeyataja kwa maandishi, yote tutaendelea kuyafanyia kazi na tutayaweka kwenye utaratibu wa kuyaboresha kwa maana ya kwenye mpango, lakini pia tutaboresha kwa maana ya utekelezaji wake ili tuweze kuhakikisha kwamba mpango unaofuata unafanya kazi kwa kiwango kikubwa. Tunaenda pia kutekeleza miradi mikubwa. Moja mmetoka kumsikia waziri wa nishati, lakini ipo pia miradi mingine mikubwa ambayo tunategemea itaweza kuleta impact kubwa kwa wananchi wetu. Itatengeneza impact kubwa kwa wananchi wetu. Miradi hii mikubwa itakavyotekelezwa, bomba la mafuta, LNG, pamoja na miradi mingine hii ambayo ni mikubwa na kimkakati inayoendelea, yote hii itaendelea kufuel, kuinject fedha kwenye uchumi wetu. Na hata hilo alilosema mdogo wangu, wananchi wanataka fedha mfukoni.
Yaani hata hii fedha tu ambayo mkienda huko majimboni watendaji wetu watawaambia kwamba katika kipindi cha muda mrefu hawajawahi kupokea fedha nyingi hivi kwa wakati, kwa mara moja kwenye miradi mingi hivi. Mwisho wa siku fedha hizo zitakwenda kwa wananchi, kwa sababu ndo watakaojenga madarasa, ndo watakaojenga vituo vya afya. Hata wale wakandarasi watakaochukua kazi hizo watatengeneza ajira za watu watakaoingia katika kutengeneza iwe darasa, iwe bweni, iwe kituo cha afya au iwe madarasa ya shule zile za msingi. Na hii ni awamu ya kwanza, tunaendelea nayo. Tunamaliza hii, tunaenda majengo mengine. Hiyo yote ndiyo itakayokuwa njia ya fedha kuendelea kuzipeleka kwa wananchi. Sasa hivi kila wilaya hawataazimana mafundi. Yaani kila fundi aliyeko kwenye wilaya yake atabaki pale pale, kwa sababu shughuli zinaendelea kila kata. Trilioni 1 na zaidi inaenda kwenye kila kata, kila eneo, kila wilaya ya nchi hii. Na fedha hizo zitakuwa zinazunguka kwa wananchi mle mle. Na hayo yote yanaendelea kuchochea fedha ziwepo nyingi kwenye mzunguko, kwa sababu hatutoi mkandarasi kutoka nje ya nchi kujenga darasa. Maana yake atakuwa wa umo umo. Maana yake hiyo fedha itakuwepo humu humu. Hiyo itaongeza fedha katika mzunguko. Lakini in long run pia tutaendelea kutengeneza ajira za kudumu pia, kwa sababu hatuwezi tukajenga madarasa 15,000 alafu walimu wakawa wale wale. Tutaongeza walimu. Hatuwezi tukajenga vituo hivyo vya afya vyote hivyo kila tarafa alafu yakawepo majengo tu. Hatuwezi tukashusha x-ray hizi zote kila wilaya, CT scan kila mkoa, alafu pasiwepo na ajira ya kudumu. Ajira za kudumu na zenyewe zinaenda kutengenezwa. Tutaongeza na wataalamu katika maeneo hayo. Na kwa sababu hili jambo sio la mara moja, yaani hii maana ya kazi iendelee, hii si jambo la mara moja, maana yake linaendelea. Watu wengine baada ya hizi fedha kushuka nyingi hivi walidhani ni bajeti ya miaka 5. Yaani hii hapa ni bajeti inayoenda mpaka mwezi wa 6 tu. Na mama akasema ule mwaka mwingine unaofuata itakuwa kiboko zaidi. Na hivi tunavyoongea kuna fedha zingine ziko kwenye reserve. Kwa hiyo inayokuja itakuwa kiboko zaidi. Sasa wewe chukulia madarasa ya mara hii, ongeza ya mwaka kesho unaokuja, ongeza vituo vya afya vya mwaka kesho, nenda kwenye barabara hivyo hivyo, fedha zinakwenda kwenye ofisi ya TARURA katika kiwango hicho, ongeza na mwaka mwingine, ongeza na mwaka mwingine, ongeza na mwaka mwingine. Ninyi tu hapa mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, mimi niwaambie neno moja tu ili la kindugu kabisa. Msingekuwa akina mama mngepata kazi sana kwenye kugombea, ila kwa kuwa ni kina mama, mkifika maeneo hayo mtakuwa mnasema mimi ndo Mama Samia wa eneo hili, mtapata kura. Lakini ukweli wa mambo, mtu yeyote asiyeona kazi anayofanya Mheshimiwa Rais kwa sababu mlikuwa mnabishabisha, atakuwa haitendei haki nafsi yake na atakuwa pia haitendei haki nchi hii. Kazi hii inayofanyika ni kazi ya kihistoria na ni kazi ambayo inabadilisha maisha ya wananchi wetu. Kazi ya kihistoria na ni kazi inayobadilisha maisha ya wananchi wetu. Waheshimiwa wabunge, tukisharudi majimboni tufanye kazi anayofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kazi ya kihistoria na ni kazi inayokwenda kubadilisha maisha ya Watanzania. Waheshimiwa wabunge, tukisharudi majimboni, kwa sababu madarasa yatakuwepo ya kutosha, madawati zaidi ya 600,000, halafu na walimu tunaenda kuongeza. Nendeni muwashawishi hata wale ambao walishaacha masomo, wanafunzi wale ambao wengine wanatokea jamii za kifugaji kama zetu, waambieni warudi shuleni. Elimu yenyewe bila ada, madarasa hamna kubanana kwenye madawati, halafu hamna hata yule ambaye hajaelewa elewa, hamna kukaa kwenye mawe. Manake zamani ilikuwa usipofanya fanya vizuri hesabu wewe ndio unakosa nafasi ya kukaa. Hii na walimu tumesema wanaenda sambamba na majengo haya. Hatutajenga majengo tu, na walimu katika kipindi hiki kifupi, na walimu wanakwenda.
Kazi ya aina hiyo si kazi ya kuibeza, na kazi ya aina hiyo haijasimamisha miradi mikubwa, na miradi mikubwa na yenyewe inaendelea, na miradi mikubwa ya kimkakati inaendelea, na kwenye shughuli za uzalishaji kama mpango tulioutoa na tumesema tutaunyumbulisha, kwa sababu kwa wakati huu tulileta ili tupate maoni, tumeshapata maoni, tumepata maoni mengi sana Mheshimiwa Spika, na baada ya hapa tumeyapokea, na baada ya hapa sisi na timu ya wataalamu tutaendelea kukaa, lakini pia kamati yetu na yenyewe itaendelea kuchambua, tutaendelea kupata maoni zaidi. Tutakapokutana tunaamini tutatengeneza jambo lililo bora sana ambalo litatusaidia.